Kupachuka. Umeona?
Ah, ndo sababu ya meno kwa nani?
Eh, ndo sababu ya meno kupachuka namna hii mpaka huku.
Ni ya mbele tu ama
Ya, hadi huku pembeni pia.
Yani yalianguka kama mangapi ya Mungu?
Ah, yani
kuonesha kwa hivi labda watu waone.
Kwa hivi mengi sana. Umeona?
Kicheka tu hivyo watu wanaona.
Nikicheka tu watu wanaona mpaka chini huwa hamna.
Okay.
Basi nikatoka pale, yani pale hali ilikuwa mpaka napelekwa hospitali mimi mwenyewe sijielewi. Basi baada ya kupata ufahamu na nini, nikahabarisha na ndugu, nikatoka pale, ndo sister yangu akaja kunichukua, nikaja Majohe huku. Nilivyokuja sasa, tuko shemeji yangu, niko na shemeji yangu mmoja hivi anaendesha vigari vya kutoka nani Gongo la Mboto kwenda Nzasa hivi. Umeona? Tukawa tuko naye ndani ya kwenye kile kidadala nimepanda, akaniambia, shemeji vipi? Nikamwambia fresh. Akaniambia hebu nipe hadithi kidogo kwanza hayo mambo yalivyotokea. Wakati naendelea kumhadisia nikataja ile neno rupia, yani kile kitendo kumhadisia hii kuhusu ile habari ya ile sarafu, pale pale moyo ukafinywa namna hii. Yani nikaona kama moyo umekamatwa hivi pap, umefinywa. Ehe, nasikia kabisa nakosa pumzi. Nikamwambia shemeji, tuishie hapo hapo, nitakuhadisia siku nyingine au baadaye ukija nyumbani. Akaniambia sawa. Mimi huyo tukaondoka. Nikapanda gari la kuja Majohe. Nilipokuja Majohe nikashuka, akaja na mjomba wangu mwingine akaja kunipokea pale. Huyo tukafika nyumbani ambako sister anaishi. Kwa hiyo tukakaa pale. Wanaendelea kula chakula, mimi nikamwambia mimi sitakula. Kula bana, nikamwambia mimi sitakula, ni hapa gia moja twende huko kanisani, umeona? Ehe, kwa sababu mazingira yote nilishawaelekeza na hata juu ya ile safari ambayo nilikuwa ninaona pia ina wasiwasi. Pia nilishawaelekeza. Umeona? Na hivyo pia mule kwenye ile gari pia kuna wamama pia walipanda wakawa wanasema hii safari sijui kama itakuwa nzuri. Ina maana wenyewe walikuwa washaona. Ehe, kwa sijajua kwamba wale walikuwa pia ni nani, wana mambo gani wale. Anasema hii safari inaonekana sio nzuri kabisa hii. Basi sasa baada ya huku kuja huku Majohe, tukatoka pale nikaenda kwa mchungaji. Dadangu kanipeleka, alipofika pale tayari sinishaandaliwa kupokewa kwa maombi, maana changamoto zangu hata mchungaji mwenyewe anazielewa. Na yeye ndo alikuwa mchungaji wa kwanza kuniambia kwamba bosi wako anataka kutoa kafara. Umeona, na yeye akanipokea pale. Baada ya kufika kanisani kanipokea, watu wana maombi wakawa wameandaliwa. Haya maombi yakaanza, wakaniombea, lakini wakati wananiombea siwajua tena zile kushani za mapepo. Nikajikuta nimewapiga mateke mle ndani vibaya mno. Nikawapiga mateke. Nguvu tu sijui kanijia, nikatoa ile sarafu ile rupia nikaitoa. Nilikuwa wakati huo sasa nimeitoa sasa kwenye nani, kwenye shingo, nimefunga kwenye kitambaa kile kama njifu hivi. Maana sina kitundu kwa nikafunga. Chap. Sasa nikaitoa nikaitupa kule mbele madhabahuni. Kitendo cha kuitupa hivi, yule mchungaji akaenda akaichukua. Alivyoichukua sasa ile si inatakiwa mmiliki halali ndo awe nayo. Ehe. Kwa ina maana wale kunipa mimi wamenipa kwa makusudio, au sio? Ehe. Basi yeye mchungaji kaichukua. Akaniuliza hii ni nini? Maana hajawahi kuiona ile. Hiyo ni nini? Akaniambia ni rupia. Nikamwambia ni rupia. Nilipomwambia ni rupia, unajua akachanganikiwa tena kwa tamaa. Akatamani, rupia, ninavyosikiaga rupia watu wanatajirikaga, au sio? Yesi ndo akaichukua ile rupia akabaki nayo bwana. Mchungaji huyo. Kilichomkuta mpaka leo ana historia naye. Mchungaji aliichukua akabaki nayo. Ile sasa inatakiwa mtu halisi. Kwa sababu mpaka mganga anafikia anawapima watu, anasema huyu ndo atakayeishika. Ina maana uwezo mkubwa wa kiroho nao wa kuweza kuishika hiyo. Umeona? Sasa yeye hana. Akaichukua ile rupia kwa tamaa, nia yake asiwe akauze. Umeona? Haya, mimi nikasema haya mzigo mimi umenitua. Ngoja aendelee nao mchungaji au vipi? Mchungaji kabaki nayo. Siku ya kwanza, siku ya pili simuoni mchungaji. Na mchungaji hayupo mbali na kanisa, kanisa lipo nje, nyumba yenyewe ya mchungaji iko kama pale hivi. Umeona? Basi mchungaji haonekani siku ya kwanza, ya pili mchungaji haonekani. Nauliza vipi mchungaji? Naambiwa mchungaji kasafiri kidogo kapata Nani, kumbe mchungaji yupo ndani anaumwa hapo hoi kufa kufa yani.
Yuko hoi.
Yuko hoi. Wiki mbili mchungaji
Anaficha siri, anasema amesafiri.
Naambiwa amesafiri, si hawataki kuniambia. Ila mimi mtu akinidanganya najua kama nilivyokuambia najua. Kwa mimi aliponiambia hawa waongo hawa. Basi mimi nikatulia na siri yangu nikanyamaza. Basi siku za mbele baada ya wiki mbili kupita ndio wakaandamana sasa wachungaji kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kumuombea mwenzao huku, maana mwenzao kazidiwa, umeona chanzo ni mimi.
Na hataki kusema kama chanzo ni wewe. Na washajua lakini kama chanzo ni wewe.
Hawasemi, washajua, ila
Na rupia bado anayo, bado anauma, lakini bado rupia kaing'ang'ania.
kaing'ang'ania yanayo
Tamaa.
bana. Basi wale siku hiyo sasa ndo, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa sikauki kanisani, nilikuwa hata kama kuna mambo yananisumbua nikienda huko mtaani nakutana na wachawi na wenyewe pia, kwa sababu kuna mamlaka zao zipo ndani yangu bado zinanisumbua. Yani kuna alama ambazo tayari wenyewe washaniweka. Kwa hapa kwenye uso hapa nawaka, hapa kwenye kifua nawaka, hapa nyuma ya shingo nawaka na kwenye kiuno. Kwa hiyo ina maana wenyewe wakiniangalia hivi wananiona.
Yaani kwenye kichwa unawaka, kifua na kwenye mgongo, yani ulikuwa unaona kabisa mimi nawaka, ama ulikuwa unajiona kabisa hapa nawaka?
Nawaka. Nilikuwa najiona.
Ukiangalia hivyo unaona.
Yani
Na watu wengine wanaona ama wewe tu?
wengine hawawezi, labda atakayeona ni mchungaji kwa sababu yana macho aone. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa naona.
Unajiona kabisa unawaka, ni mwanga kabisa kama wa taa.
Hapa ninawaka. Si wajua zile chale. Watu wanachanjaga chale zile. Kwa hiyo ukisikia mtu kachanjwa chale nini, zile ni alama zao za kichawi. Kwa hiyo popote utakapokuwa umeenda wenyewe wanakuona. Umeona, unakuwa unamulika. Utakutana ukitoka hapa ukienda hata nje ya nchi, ukifika na wachawi wengine wa kule wanakuona.
Wanajua wewe mwenzetu.
Wanajua habari zao zote, habari zako zote wanazijua, kwa hiyo wanajua jinsi ya wao kuishi na wewe vipi. Umeona Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa kuna namna ambavyo pia pamoja na zile changamoto za nani, pia Mungu naye akawa yuko pamoja na mimi. Huku nasikia sauti ya Mungu, mambo fresh. Umeona? Sasa baada ya hapo nikawa ni mtu sikauki kanisani, nachochea sana kusoma Biblia na kesha usiku. Kwa maandiko wanasema kwamba Mungu atanijaza nguvu na jinsi ya kuweza kupigana na adui zangu, au sio? Kwa hiyo kilichotokea pale, kadri siku ninavyozidi kuchochea kuomba, adui zangu nilikuwa naletewa mmoja hadi mwingine, na waona live kwenye macho ya ulimwengu wa kiroho.
Unawaona live. Ukiwa umelala ama hata ukikaa kama hivi mimi na wewe.
Hata nikiwa nimekaa hivi, yani adui anakuja, mchawi akiwa ananiroga hivi mimi namuona. Kwa wakati huo mimi naongea tu maneno machache, sio mpaka nipige kelele niombe, a. Naongea tu maneno machache, nasema tu mkono wa Bwana Yesu usikuache. Kwa nikishasema hivyo yanamkuta mapigo, afu yakimkuta mapigo naletewa, naona. Umeona ehe. Basi siku na hiyo nimetulia, ilikuwa mida kama saa 4 usiku, nimekula nimemaliza, wakati nataka kulala hivi kuegesha tu ubavu hivi, nikasikia kicheko. Kicheko yuko ni cha yule binti ambaye mimi nilikuwa naye, au sio?
Unazaa naye.
Niliozaa naye yule. Ehe, nikasikia kile kicheko, sauti yake kabisa.
Sauti yake
Na siko kwenye usingizi, kwamba ungekuwa kwenye usingizi ungesema ni ndoto.
na yeye hayupo hapo.
Hayupo. Yani hiyo ni live sasa hapo sasa. Ehe. Nikasikia kicheko sauti yake. Nikasema hii sauti ya mtu fulani. Ndo nikaamka nikaanza kuomba. Nikaomba huku natembea tembea mule ndani. Nikaomba nikaomba, nikaletewa hivi chop kwenye macho hapa hivi, nikawa namuona sasa. Wakati namuona ile napiga tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile kwa jina la Yesu ina maana kunatoka moto afu nauona kabisa unavomuendea, au sio? Unampiga.
Moto huu huu ambao tunapikia.
Huu tumeona. Unamuendea wow. Na kama unampiga, yani kama unampiga hivi kama shot, unampiga kama shot ukimfikia hivi. Basi ile kwa jina la Yesu unampiga ba. Hapo wakati huo mimi tangu nimekuja Majohe hakuwahi kunitafuta wala sikuwa na mawasiliano naye kipindi chote hicho ambacho nilikuwa niko kwenye harakati za kuumwa mpaka kufikia nimekuja Majohe, ina maana mawasiliano naye sina. Yeye hanitafuti na wala mimi simtafuti na namba yangu anayo. Basi nilivyompiga kwa siku ile asubuhi sasa ndo akanitafuta, akanitumia meseji mambo, nikanyamaza. Nikajua huyu kile kichapo cha jana kweli kimemkuta. Akanitumia tena meseji nyingine mambo, nikanyamaza. Akanipigia simu kabisa. Akaniambia wewe ndio maana yake nini? Nakupigia na nakutumia meseji ujibu. Nikamwambia sina salio. Umeona?
Akaniambia hivi, we unajua mimi naishije huku kwanza? Huko ulipo uko wapi? Nikamwambia niko Majohe. Ah, kwa nini wewe unajua mimi naishije, nakula nini, nafanya nini, wewe unajua mimi naishi vipi huku na mtoto? Nikamwambia wewe si nishakwambia naumwa. Umeona? Kwa hiyo mazingira hayo nini? Wewe sikilizia kwanza mpaka nitakapopata nafuu. Akaanza kuleta kufuru kufuru pale nini, anaziaka. Mimi nikamwambia wewe vipi? Akasema kwanza umeenda wapi? Nikamwambia ni kanisani huku nilikoenda. Niko naenda kanisani. Akasema ah, huyo Mungu ulioenda kumfuata kwa Mungu gani? Ni walokole? Nikamwambia yeye ni walokole. Umeona? Haya. Mimi nikakata simu nikaachana naye. Umeona? Haikuishia hapo. Akawa anaendelea tena kuja kuja kwenye mazingira ya ndoto sasa. Umeona? Anakujaga kwenye mazingira ya ndoto ana nani, akishaona vile mimi naamka napiga maombi. Umeona? Nampiga afu natulia. Hadi nimesahau kabisa tu. Basi mimi nikaendelea na mazingira hayo, au sio? Siku na hiyo nikaanza kuenda kwenye maombi tena usiku tena, nimesoma Biblia afu nikaingia kwenye maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi nikaletewa ofisi ya yule bosi yule. Nikaletewa ile ofisi afu nikaoneshwa baadhi ya vitu pale. Nikaoneshwa hela, nikaoneshwa na makaratasi fulani ambayo hayo alinipa akiniambia kwamba anataka ananipa ili nikachukue ni CCF yangu yale makaratasi. Lakini nilipooneshwa yale makaratasi nikaambiwa haya makaratasi haya kuna siku ambayo uliambiwa tia saini na ukupata nafasi hata ya kuyasoma kujua nini kimeandikwa. Huyu bosi ndo siku ambayo alikuunganisha kwenye chama lao. Umeona?
Bila wewe mwenyewe kujua.
Bila mimi mwenyewe kujua. Umeona? Nasema kweli. Nikaoneshwa na zile hela. Nikaambiwa hizi hela hizi mnakuwa mnapewa mishahara yenu, lakini inakuwa tayari mishahara imeshafanyiwa mambo ya giza. Ndio kweli. Basi baada hapo mimi nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nilivyoomba nikatulia. Ile mpaka nimeomba mpaka ile maono yakaondoka. Maana ikitokeaga hivyo naomba mpaka hakikisha yale maono yanaondoka. Ndio najua hapa tayari kazi imeisha. Umeona? Basi nikatulia. Siku zinaendelea mbele, nikaletewa vibanda vya mganga yule wa kule Morogoro wa kwanza kabisa kumwendea. Nikaletewa madhabahu zake zile vibanda vibanda yale nyekundu nyekundu, nikaanza kuletewa, lakini naona kama zinanifuatafuata, umeona? Yaani inaonekana kwamba Yesu anayo mamlaka tena juu yangu, kwamba jina langu liko kule na baadhi ya vitu viungo vyangu, kwa mfano kucha, nywele, vyote anavyo. Kwa hiyo ina maana akitaka kunichekecha
Kucha.
Kwa kawaida ukienda kwa mganga, mganga akitaka kunania kuna vitu anabaki navyo kule. Kwa hiyo ina maana wewe kuna namna ambavyo wewe huruki. Kwa hiyo utaenda unakoenda, lakini yeye akiamua kukuchekecha urudi tena, anakuchekecha unarudi. Umeona? Kwa hiyo amedumbukiza kwenye matunguli yake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye alikuwa ana seti michongo. Basi mimi nikatulia, nikaletewa vile vibanda. Kaona vile vibanda nimeletewa baada ya kuingia kwenye maombi, nikaletewa vile vibanda. Nikaanza kuvipiga, nikaanza kuviunguza, naitia jina la Yesu, naviunguza vile vibanda, baadaye vikapotea. Vilivyopotea nikaona hapa kazi imeisha. Nikapoa sasa. Haya, nikaendelea tena, nikawa tena nakumbana tu na wachawi chawi huko mtaani. Wenyewe wakiniroga wenyewe ninaona. Umeona? Kwa sasa ninapambana nao. Maana mtaani saa nyingine ukiomba tena utaonekana kama taila. Kwa hiyo saa nyingine naomba kimya kimya huko naondoka zangu. Umeona? Ikaenda hiyo changamoto, baadaye nikatafutiwa kazi kwenye gari tena kule kwa shemeji yangu yule. Shemeji yangu yule akasema bwana shemeji, njoo tufanyie kazi wote kwenye gari.
Ukiwa kama nani?
Nikiwa kama konda au si?
Ah, gari ya daladala.
Daladala. Kwa nikawa napewa maelekezo, natoka Gongo la Mboto naenda Nzasa. Sasa huyo ila kule nilikoenda sasa, katika mazingira yale ya kukutana kutana na wachawi tena, kuna namna wakawa wananisumbua vile vile. Kwa nikafika kule hoteli moja hivi, tumeingia tukawa tunakula. Ghafla mwanadada yule alikuwa mchawi. Umeona? Sasa mimi sinamuona, ila pale kuna vitu alivyokuwa anavifanya pindi ambapo mimi naendelea kula, kuna vitu anavifanya pale. Ghafla kichwa kikaanza kuniuma. Umeona? Nikaacha kile chakula. Nikarudi ndani ya gari.
Nikamwambia shemeji, ngoja mimi niko ndani ya gari naona kichwa cha nyuma. Akaniambia sawa. Nikatulia ndani ya gari mule. Ghafla nikajikuta akili imeganda yani. Yaani kuna wakati ule ambao itakiwa sasa usemeseme na wateja nini, wana useme na abiria, unajikuta akili imeganda, huwezi kufanya chochote. Umeona? Mpaka shemeji ananiambia, "Wewe vipi, mbona umeachia watu wanashuka na hela? Uchukue hata nauli." Nikamwambia, "Ah, basi shemeji, mimi ngoja nitulie maana naona sijisikii vizuri." Kesho yake nikawa sikwenda, nikamwambia hebu endelea tu hii kazi na mtu mwingine, maana kutokana na hali yangu ninayopitia, kwa niache tu nipumzike. Sasa kuna namna tena ndugu pia wakawa wananichukia kwa sababu sasa kazi sina, mazingira ya mimi kutoka toka mtaani inakuwa magumu, nakutana na changamoto kama hizo.
Eneo wachawi ulikuwa unaona live.
Nawaona live eh. Kwa kuna namna vitu wananiletea vita vya ulimwengu wa kiroho huko. Dadangu mwenyewe anajua, ila sasa kwa sababu yeye mwenyewe pia yuko chini ya mamlaka, kwa sababu mambo hayo pia alishayapitia na yeye alishakutana na hizo changamoto nyingi sana mpaka amefikia amepona. Ina maana amekutana na mengi. Sasa wananichukia, maana natakiwa pale nipangishe chumba ili tukae mazingira ya utulivu. Sasa nitapangishaje chumba na huku naumwa? Kwa hiyo changamoto pia ikaaja kwa ndugu, huku na kule. Sasa Mungu naye na maajabu yake. Siku moja mdogo wangu katoka zake huko Mbagala, alipokuja huku akapangisha chumba. Kupangisha chumba ni yake aje kukaa huku. Afu hakukaa, akasema bwana, iko chumba wewe nenda kakae. Nikasema hii ni kama neema hii. Yaani imejulikana kwamba huku mimi ninapata tabu. Ndio maana Mungu kaamua kufanya kazi yake. Basi watu wakashangaa, da kweli. Mi huyo nikahamia kwenye chumba pale fresh. Siku zikaendelea, nikawa siku moja nimepanda bodaboda. Nimempelekea shemeji yangu ile fire extinguisher ile kule Gongo la Mboto. Nilipompelekea, wakati naendelea kumsubiri pale sheli mpya, wakati muda ule naendelea kusubiri, kuna mama pembeni yangu akawa kuna vitu inaonekana ananirushia kwenye ulimwengu wa kiroho. Ghafla nikaanza kusikia, nikaanza kujihisi napiga miayo, umeona? Nikaanza kupiga miayo, nikaanza kupiga miayo. Afu mwili unachoka. Nikasema mbona hii sio hali ya kawaida? Basi nikaangalia mbele hivi, nikamwona yule mama ameinamisha macho hivi. Pale pale nilichokisema mimi nikamwambia mkono wa Bwana Yesu usikuache.
Hilo ndio lilikuwa neno lako.
Ilikuwa neno langu tu. Kwa hiyo nilivyosema tu hivyo mimi nikarudi nyumbani. Shemeji yule nikampa ile fire extinguisher afu mimi nikarudi zangu nyumbani. Wakati narudi nyumbani hapo niko kwenye bodaboda, nikaambiwa muombee huyu bodaboda. Lakini nikashindwa sana, naanzaje kumwombea mtu haraka haraka, nikawa nagoma. Ile sauti inanikazia, muombee huyu bodaboda, mimi nikagoma. Nikagoma mpaka ile sauti ikakata tu wenyewe. Umeona? Kwa kuna vitu ambavyo mtu akiwa anamwombea mtu, anaposema kwamba ukiwa unamwombea mtu kuna vitu vinafunguka pia na wewe ndani yako. Ehe, basi mimi nikasema hiyo sauti nikapingana nayo. Nilipopingana nayo ika una wakati ikakata, umeona? Ilipokata basi nikatulia. Umeona? Basi nikarudi nyumbani pale nikatulia. Baada ya muda nikaoneshwa maono sasa kwamba yule mama ambaye nimemwambia mkono wa Bwana Yesu sikuache, kafika nyumbani kwake kamkuta mwanae anatoka damu za puani na masikioni. Umeona? Nikasema kweli huyu Mungu huyu anatisha. Basi hapo hapo ndo nikaa nimeishi kwenye imani, nikawa nakutana na changamoto kama hizo. Umeona? Nikatulia, lakini imefikia wakati kwamba nikaendelea kuvumilia, nikapambana na hiyo hali mpaka leo. Nimepambana na makanisa, nimeenda makanisa mengi, lakini kuna vitu ambavyo mpaka leo bado vinamfuatilia. Umeona?
Vita bado inaendelea.
Vita bado inaendelea kwa sababu kila ninapoenda naonekana. Ehe, kama nilivyokuambia wameniweka chata zao, ina maana kuna namna ambavyo kila nitakapoenda wenyewe wananiona.
Bado wana mission na wewe.
Bado wana mission na mimi, tena wana mchakato kweli, wananitaka kwa nguvu. Wengine wanataka kunirudisha. Umeona, wakati mwingine wananichota na kuwa huku vijijini. Ehe. Yaani kwenye usingizi naweza nikalala afu nikajikuta sipo hapa hivi.
Kwa mpaka sasa hizi wewe bado ni unaendelea kumtumikia huyu Mungu ambaye umemchagua sasa hivi.
Nimekaa kanisani kwa muda mrefu nikiendelea kumtumaini Mungu, afu hiyo hali imekuwa bado haitaki kuniachia. Shida sio kwamba Mungu hatendi, Mungu anatenda, ila Mungu ana kanuni zake. Kuna namna ambavyo Mungu akikwambia ufanye kitu fulani inabidi ufanye kama kilivyo.
Lakini kuna vitu vingine kwa namna ya damu na nyama haviwezekani. Umeona? Kwa sababu mimi naona kabisa hichi ambacho ninaamrishwa nifanye kwa upande wangu mimi hakinifai nikiwa kama mwanadamu, kwa sababu maandiko penyewe yanasema roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Umeona? Kama mwili ni dhaifu, ina maana kuna namna ambavyo mwili utahitaji vya kimwili, na kama mwili umeshikwa na shetani, ina maana shetani anaweza kuongoza mwili wako.
Okay.
Ehe.
Sasa uliwahi kugundua kwamba hii nguvu ama hii hali ya wewe kuwa una baadhi ya vitu unaoneshwa ama mtu akikwambia kitu kikawa cha uongo, wewe unajua kabisa huu ni uongo.
Ni uongo.
Kwanza hii hali bado unaipitia mpaka leo, na uligundua kwamba hii imetokana na nini? Yani ni kwa sababu gani wewe
Hiyo mimi naweza nikaamini kwamba ni Mungu, umeona? Na hii kwa mfano sasa hivi hii hali ya kugundua kwamba mtu anachoniambia ni uongo, kwa sasa hivi naona kama imepotea. Ila mambo ya kuona vitu, kuona mambo ya miujiza baadhi ya sehemu, baadhi ya anga, hiyo mpaka leo ipo.
Na hali ya kumwombea mtu alafu anapona, hii bado unayo hiyo power?
Hiyo kwa sasa hivi sina. Ina maana tayari wao wameshafikia, wameizoofisha. Kwa sababu kuna vitu.
Au umeacha sasa hivi kuhudhuria mambo ya kanisa?
Nimeacha pia mambo ya kanisani, nimeacha kuhudhuria mambo ya kanisani kwa sababu nimeona zile kanuni ambazo zinatakiwa nizifuatie, sasa naona kama sizifuati. Umeona? Kwa sababu mimi niambiwe bwana nisile nifunge, hilo jambo limekuwa gumu kwangu.
Kwa unatakiwa ufunge mzee, afu unaona ai sasa hapa kula mzee.
Alo, wewe acha tu.
Huwezi kuvumilia njaa.
Bwana we, hiyo njaa yani kwanza ikija naambiwa nifunge siku 3. Hicho kitu bwana kimezingua kabisa.
Siku tatu kavu bila kula.
Siku 3 kavu. Kwanza mimi nimefosi sana ujue siku 2. Na hiyo siku ya pili ujue nimelegea kinyama yani.
Wewe ni mdhaifu sana kwa misosi.
Halo. Hiyo imekuwa changamoto. Kwa hiyo kama kumtafuta Mungu kwa staili hiyo, bwana niache kwanza.
Kwa pengine isingekuwepo kanuni ya kufunga labda.
Yani labda kwa Mungu angesema bwana nisifanye vitu vingine nini, lakini kula tule. Bwana safi tu. Yani mimi niko lazi kuacha vingine vyote. Alafu nitulie tu.
Kwa kanuni ya kufunga tu ndo ambayo imekushinda.
Yani hiyo ndo naona kipengele kigumu kweli kweli.
Mambo mengine labda kutokuzini, kufanyaje, kuongopa, kusengenya, kuiba, hii yote unaweza ukayashinda, lakini kula bwana.
Ayo. Kwenye kula kuna changamoto.
Kwa ufungaji kabisa.
Yani ikitokea kwamba ninafunga lakini siku moja tu. Lakini ikifikia hiyo tatu kavu, hiyo ngumu kwa kweli.
Sasa hivi pia maelekezo ya kiroho kwamba unatakiwa ufanye hivi ama uende hivi au ufanye hiki, bado yanaendelea kuja hayo maono ama
Yanaendelea kuja. Yani kuna vitu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu ambacho wanaita upako. Upako ni nguvu fulani ya miungu inakuaga kwa mtu ambaye anamwabudu huyo Mungu wake ambaye anamwamini. Sasa kuna sometime unakatazwa pia nisivae nguo, baadhi ya nguo.
Mfano nguo gani?
Mfano wewe ni mfanyabiashara wa nguo, inawezekana unauza mitumba ama unauza tu nguo zozote, lakini wewe kuna Mungu wako wewe ambao unamwamini, sio huyu Mungu ambaye namjua mimi. Kwa huyo Mungu wako ndo anakufanya wewe upate riziki. Ina maana wewe lazima tu utachoma choma maudi pale, utachoma sijui vitu gani vya kuvutia wateja waje. Sasa ina maana vile ulivyo navyo vinaambatana na upako wa hiyo miungu ambayo wewe unaiamini, au sio? Sasa mimi nikija nikanunua pale alafu nikaenda kuvaa, ina maana nimevaa upako wa miungu ya kwako wewe unaiamini, ambao umechomea udi, umechomea sijui vitu gani ili wewe uuze. Kwa mimi nikivaa ile nakuwa nimevaa matatizo, umeona? Kwa hiyo sasa kinachotakiwa kufanyika, nitakachopata kibali kama nguo fulani hii niruhusiwe kuvaa, ninaweza kaivaa. Hii nikiona haina shida hii. Fresh. Yani kuna sauti zinanijia wakati mwingine.
Sasa kwa staili hiyo, kumbe hadi kwenye masuala ya mavazi pia, yani kuna sasa kwa dunia sasa hivi tunaambiwa kwamba labda baadhi ya matajiri hao ndo watu ambao wanashughulika na mambo ya kishetani, wafanya biashara wakubwa nini.
Kwenye masuala ya mavazi kuna namna wafanya biashara wakubwa.
Sasa tutaepukana na vipi kweli na hichi kikombe mzee?
Hiki kikombe kina changamoto sana.
Kwa sababu hao hao ndio wanaotuuzia, tunakula, tunavaa, tunafanyaje?
Ila mimi Kuna maandiko yanasema hivi kwenye habari za Suleimani. Anasema Suleimani katika fahari yake yote ya ulimwengu amekula maisha ya dunia, au sio? Lakini hakuvikwa vizuri. Ina maana Suleimani inaonekana mavazi yake pia yalikuwa ni machache tu, si ndio? Pamoja na fahari yake yote mavazi yake yalikuwa ni machache. Kuna namna wewe ukinunua mavazi yako leo, hata kama umeyanunua yanaambatanishwa na hivyo vitu vya ajabu, au sio? Wewe ukavaa, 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 kadri unavyozidi kuyavaa, unavyoyapenda tu kuyavaa wewe tu siku zote, ina maana Mungu anayatengenezea umiliki sasa, anayatakasa kuwa kama ya kwako sasa, ambao wewe unatakiwa kuyamiliki sasa. Ina maana ile energy ya miungu mingine inakuwa haipo, anamiliki Mungu. Ehe, sasa ile ikishaondoka ukimiliki wewe, ambao Mungu amevuvia hizo mavazi yako uendelee kuwa nayo, ina maana kuna namna ambavyo hutakiwi kuwa unabadilisha badilisha. Kwa hiyo siku hizi mabisho wengi, mtu atakapendeze, lete bwana pamba fulani, mtu ana bonge la begi la nguo. Kwa hiyo nguo zingine zina mambo mengine ya ajabu ajabu mtu asivyojua, ndio maana Mungu anasema watu wanaangamia. Umeona? Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi leo naweza nikavaa hivi, lakini siwezi nikaendelea kuvaa mavazi mengine kwa sababu bana, ngoja nibadilishe mavazi, au sio?
Kwa maana yake, kwa maana hiyo wewe una nguo chache.
Yaani Na nguo chache.
Na hizi ulizovaa ni miongoni mwa maelekezo kabisa, umeambiwa bwana, hizi nguo sasa ziko sawa, ziko fresh.
Kuna wakati mwingine naamua kuforce. Lakini wakati nikiforce Mungu anakuambia usitumie hii. Lakini wewe ukiforce ukavaa, kuna hizo nguvu zingine unaweza zikawa zinakuzidi sana, ama kuna nyingine ambazo zinakaa unafuu. Oh, hizo kama zinakaa unafuu, ina maana unaweza ukaendelea kuwa nazo. Ukiona hizi zimezidi unazitupa hata kama ni mpya.
Sasa hebu tusanue, ni nguo gani ambazo Mungu amezikataza hizo ili na sisi tuache kuzivaa?
Yaani hizo ni zozote tu. Mfano wewe umeenda dukani umenunua swale yako kali ni umeipenda au sio? Lakini tayari pale inakuwa tayari imeshaunganishwa na mambo ya kipepo. Sana sana kwenye mitumba huku ndo kumekuwa na mambo mengi sana.
Hizi za dukani hazina noma.
Mitumba hii ndio imekuwa ina changamoto nyingi kwa sababu mule sijui wanawekaga na vitu gani. Umeona? Kwa hiyo imefikia wakati kwamba roho za watu zinahangaishwa pia kupitia mavazi. Kitendo cha kuivaa wewe roho yako unatakiwa uwe nayo. Wewe unawezekana uko hapa mwili tu, lakini wewe haupo kwenye ulimwengu wako wa kiroho, haupo. Yawezekana upo kijijini kwenu, yawezekana uko sehemu fulani ambako wenyewe wamekufanya kuwa mateka, umeona? Ehe. Ndio maana au yawezekana uko kwa waganga, ina maana roho yako inakuwa inatangatanga. Ehe, upo kama cover tu.
Okay.
Ehe, lakini wewe roho yako yenyewe kamili haipo. Inahangaika huko. Kwa yale ni moja ya sehemu ya mateso. Na hicho kama shetani ndo alichokigundua, ina maana kuna namna ambavyo anamuumiza Mungu kwa yale anayoyafanya.
Shetani anaweza kumuumiza Mungu.
Kwa sababu si anawapiga watumishi wake.
Sasa Mungu si anatakiwa afanye namna kuokoa.
Mungu afanye namna, lakini shida inakuja hivi. Ndio maana nakwambia shetani alikuwa karibu sana na Mungu. Ina maana hata kuumbwa kwa mwanadamu, ye mwenyewe anajua kwamba udhaifu wa mwanadamu utakuwepo hapa. Na hapo hapo ndo alipopashikilia. Ehe, anaweka mamlaka zake ili akitaka kufanya chochote juu yako anafanya. Tukisoma habari za Ayubu pia hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ayubu pia yule alikuwa anapigwa na shetani. Ehe, anapigwa na shetani na Mungu anasema mpige tu, lakini roho yake usije ukaigusa. Umeona?
Sasa kwa nini Mungu anamruhusu shetani atupige sisi?
Sasa kuna namna ambavyo Anataka, yani kuna namna ambavyo wewe unaweza ukateseka, lakini Mungu anajivunia wewe kutokana na msimamo wako wa imani.
Mungu anataka sisi tupigwe. Licha ya kuwa unaendelea kuteseka.
Licha ya kuwa unaendelea kuteseka. Kutokana
na unaendelea kwenye mtego wa shetani, bado anaendelea kukuadhibu vile vile.
Bado anaendelea kukuadhibu vile vile. Sasa changamoto hiyo. Kwa hiyo unawezekana ukaendelea kuwepo, kwa unaweza ukasema bana mimi naamua kubadilisha mazingira. Ila inategemea huko kwamba wao wamekuseti uwe nani.
Kwa maana hiyo sasa huyu shetani sisi wenyewe kama sisi binadamu hatumuwezi.
Hatumuwezi. Yaani wacha wapambane tu kwa makanisani, wapige kelele toka shetani. Ah, hiyo wapi hiyo mnatudanganya.
Yaani shetani ana power zaidi.
Bwana we, kwa mwanadamu hicho kinywa cha mwanadamu hakiwezi kumfukuza shetani akatoka.
Lakini tunaona makanisani wanamfukuza kweli na anatoka.
Ile pale mimi naona nyingi propaganda. Ile propaganda wengine sasa hivi wanatumia mafuta, wengine wanatumia vichumvi, sijui visabuni. Mpaka kuna njifu za upako jamani. Basi anatisha.
Kwa nini Mungu asifanye namna akatuokoa? Sisi kama sisi hatumuwezi. Yeye Mungu ndiye ambaye anamuweza shetani, si ndivyo?
Sasa ujue nini? Sisi hatuwezi kujua kwamba Mungu anamweza shetani ama imekuwaje, kwa sababu Mungu yeye kamtoa shetani, kamtupia huku duniani, na anajua huku huku pia kuna wanadamu huku. Katuletea sisi vita tuanze kupambana nao wakati huko mbinguni imeshindikana kwa malaika. Atuletea shida huku.
Na bado tukimshinda tunaenda tunachomwa na moto.
Tunachomwa na moto. Sasa hiyo si hatari.
Sisi ni dhaifu.
Halo.
Yaani ni sawa sawa umezaa mtoto wako, labda mtoto ana miaka 2, ukampe kazi ya kubeba zege kitu unajua hawezi.
Hawezi.
Na asipobeba unamwadhibu.
Unamwadhibu. Sasa si hatari hiyo mwanangu.
Sasa nini kifanyike?
Si tunavumilia tu bwana. Ikifikia wakati wetu wa kuondoka, kama tunaenda kuchomwa basi tunakubali. Tutafanyaje sasa?
Sasa lakini wewe
mmiliki kaamua bwana, hawa watu wakishindwa nitawachoma.
Lakini kweli moto upo. Kwa wewe jinsi ulivyozunguka makanisani na ulivyosoma na nini, moto upo.
Kwa mujibu wa maandiko iko hivyo, umeona tunaambiwa kwamba kuna moto, au si?
Imani yako ikoje?
Kwa imani yangu mimi naweza nikasema hiyo yawezekana, kwa sababu mambo ya moto moto haya,
ukisema yawezekana maana yake una hakika.
Kwa sababu maandiko yenyewe yanasemaje? Kuna nchi ambazo Mungu alikuwa akizipiga kutokana na historia za mambo yaliyopita huko. Tunaona Sodoma na Gomora Mungu salipiga na moto. Tunaona wapi ilipigwa gharika la maji, au sio? Kipindi cha utawala wa Nuhu, au sio? Kwa ndivyo ilivyokuwa. Hiyo inawezekana. Kwa Mungu akituambia moto upo na kweli ilitokea, na tunasoma habari za Elia. Elia alishusha moto kutoka mbinguni na moto ukashuka ukaunguza manabii 400, 450, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kweli moto upo. Mpaka moto umetoka mbinguni kuja huku. Ina maana upo.
Ila ni kwa mujibu wa maandiko.
Kwa mujibu wa maandiko, au sio?
Okay. Sasa wewe uliwahi kujiuliza kwamba hii karma ya wewe kuweza kuambiwa vitu na Mungu, wewe unaamini unaambiwa na Mungu na ukifanya vitu fulani vinatokea kweli na nini na nini. Pengine si kwamba una Mungu alitaka uwe nafasi fulani hapa duniani, pengine mchungaji au mtu fulani hivi wa kiroho ambao unaweza kusaidia mambo, kujisaidia wewe mwenyewe na kusaidia watu wengine. Uliwahi kufikiria kuhusu hicho kitu?
Hiyo nilishawahi kufikiria yani. Unaona mpaka ifikia mtu anapata wito kama kweli ni Mungu au sio? Ina maana tayari wewe umepata wito, ina maana unatakiwa uende ukamtumikie Mungu.
Sasa kwa nini wewe ambapo ushaona kabisa kwamba unatakiwa ukamtumikie Mungu lakini unashindwa hata kufunga mzee?
Nashindwa bwana, hiyo changamoto hapo ni pagumu. Sasa mbali na hapo tu kwenye kufunga, ina maana si kwamba utaishia hapo, wenyewe pia wanakupiga vita hata kufunga kwenyewe ushindwe. Kwa sababu wanajua kabisa hapo ndo kwenye kusudi lako, hatima yako ya mwisho hapo. Kwa watapambana na wewe, watakuletea vya kukuletea huko unapoishi. Umeona, ili mradi tu ushindwe hata kufunga, kwa utashindwa. Ukishindwa ina maana wao wanachekelea tu.
Sawa, sasa vipi, bado kuna mawasiliano yoyote ama taarifa zozote kuhusiana na ule bosi wako ama na watu wengine wa nyuma ambapo walikupitisha katika hizo njia?
Wale taarifa zao sina. Taarifa zao sina, ila kuna namna tu ambavyo wenyewe kama wanaushirika na baadhi ya wachawi waliokuwepo huku. Nikishaenda mfano nimetoka hapa nimeenda kuhamia labda Chuolada huko, nimeenda sijui kuhamia sehemu fulani, yani kama wanaushirika nao kwenye huo ulimwengu wa kiroho, nikienda mtaa ule kuna vitu ambavyo vya kwao vinanijilia huko.
Na unajua kabisa hii ni connection yao.
Najua kabisa hii ni connection yao. Kwa hiyo naanza kujiepusha mapema.
Kwa sasa hivi hizi ndio mishi zako, yani unashona viatu, mabegi.
Hizi ndio mishi zangu hapa, nashona viatu, nashona mabegi. Na naunda viatu vya Kimasai, ila kwa sasa hivi nimestop kidogo kutokana na changamoto pia za mtaji na nini.
Kwa hii ndio harakati ambayo unafanya siku hizi.
Sasa hivi napambana.
Kazi tena za kuajiriwa.
Kazi za kuajiriwa sizitaki tena.
Mtoto wako na yule mwanamke wanaendelea?
Wale sina taarifa nao, kwa sababu hata nikitafuta mawasiliano nao Hao watu wa karibu yake wenyewe hawanipi. Hawanipi. Yule shemeji yangu yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye nategemea kupata taarifa kuhusu huyo mwanamke ambaye nimezaa naye, au sio? Lakini nimejaribu kutafuta mawasiliano naye, sikuweza kuyapata. Yule shemeji kila nikimtafuta ananiambia, oh, namba zake kuna mtu fulani anazo, nipe hela nimwambie anushie.
Ehe, zinunue.
Zinunue. Sasa kila nikimpa anakula alafu analetea uhuni. Sasa mimi nimeona huo basi, kama imeshindikana kumpata sio kesi, ngoja niamue tu kuishi maisha yangu.
Sasa hivi huna hata mwanamke, uishi na mwanamke?
Mwanamke siishi naye, ila kudandia dandia huko.
Kumbe mtumishi bwana sio kufunga tu, hata mambo mengine pia wanashindwa kuvumilia.
Lakini haya pia yanawezekana, ila kwenye hiyo habari ya kufunga hapo ndo pagumu hapo. Ila najua inawezekana. Kuna namna akili yako utakavyoamua kuielekeza ndo hivyo hivyo.
Sawa, umepitia vitu vingi, umepitia vitu vingi vizito, vikubwa vya kuogofya. Katika safari yako wewe kama wewe ya maisha, wewe binafsi imekufunza kitu gani?
Kwanza imenifunza kuto kuamini amini tu kila mtu. Siwezi nikamwamini amini tu kila mtu nayekutana naye bila kumjua undani wake ukoje. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia nimejitenga na baadhi ya watu, ili nimeamua tu kuishi maisha ninayoishi mimi, kwa sababu unavyoniona hivi, kwanza sina marafiki tu ajabu ajabu nini. Napiga mission zangu kutwa nzima, nikirudi nyumbani natulia na simu yangu bwana TMB, mimi na scroll scroll mtandaoni, nikichoka nalala, nikiamka asubuhi naamka kwa mission zangu.
Unaishi maisha yako
naishi maisha yangu kivyangu vyangu.
Okay.
Kivyangu vyangu.
Sawa mzee, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikupe pole kwa yote ambayo umeyapitia, lakini pia nikupe hongera kwa kuweza kupambana nayo, kwa sababu sio rahisi pia. Pengine angekuwa mtu mwingine angesha tayari angeshaangamia labda. Ingekuwa amebaki story sasa hivi.
Yani kitu chochote bwana bila Mungu unaweza ukaondoka. Lakini pamoja kwamba utaweza ukamjua Mungu, lakini changamoto zikawa zinakujilia, wakati mwingine unaweza ukajilaumu sana, useme huyu Mungu kwa nini asingenichukua tu kipindi kile kile, kwa sababu hizi changamoto zote ninazipitia ni baada ya kumjua Mungu. Umeona? Ina maana tu pia ni changamoto ambao vitu vingine ni vya kulalamika. Manunguniko yapo mpaka leo, kwa sababu tunaambiwa Wanaisraeli walinungunika, Mungu akasikia kilio chao, na sisi tutaendelea kunungunika mpaka hapo tutakapoona Mungu atakapotuponya, au sio?
Sawa sawa. Asante sana.
Haya, haya, asante.